Siku ya jana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitoa taarifa ya kuidhinishwa kwa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo namba 23 na mitaala ya elimu ngazi ya elimu ya awali, msingi, sekondari na elimu ya ualimu. Na leo hii tunaye Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda kwa ajili ya kuzungumzia sera hiyo ambayo ilitolewa taarifa siku ya jana na Waziri Mkuu.
Okay, asante sana. Kwanza, mageuzi ya sera yana mambo mengi sana, lakini moja kubwa ambalo ni vizuri tukalisema ni hilo kwamba sasa mtoto lazima akae shuleni miaka 10. Na wataanza lini kusoma miaka 10? Mitaala hii ambayo tumebadilisha, kwa sababu kuna sera na mitaala. Sera yenyewe ndio inaonyesha mitaala iweje. Sasa mitaala hii ambayo tumeitengeneza ambayo inaendana na sera, ukisoma miaka 6 utakuwa umemaliza elimu ya msingi. Baada ya hapo utaendelea tena form 1, form 2, form 3, form 4 ndio utamaliza elimu yako. Unaweza ukaacha shule kama unataka, lakini unaweza ukaendelea kwenda kusoma. Sasa tunaanza lini utekelezaji? Tumeamua kwamba hatutabadilisha mitaala yote, madarasa yote kwa wakati mmoja, itakuwa ni vurugu kubwa sana. Kwa hiyo mitaala itaanza preschool, yani elimu ya awali, alafu itakuwepo darasa la kwanza na darasa la tatu kwa shule za msingi. Ndio tutaanza nao. Kwa yule aliyoko darasa la tatu akiingia la nne ataendelea na mtaala mpya, la tano, la sita. Akifika la sita atakuwa amemaliza shule yake ya msingi. Aliyeko la pili akiingia la tatu ataanza mtaala mpya, alafu ataendelea la nne, la tano, la sita atakuwa amemaliza shule ya msingi. Aliyoko la kwanza of course atakwenda, akifika miaka 6 atakuwa amemaliza shule ya msingi. Sasa kwa sababu hiyo walioko darasa la 4, la 5, la 6, la 7 sasa hivi wataendelea kusoma kwa miaka 7. Wale wa darasa la tatu watakaoanza na mitaala mipya ndio watasoma kwa miaka 6. Wakimaliza miaka 6 hiyo ni lazima waendelee mpaka form 4. Na actually ni utaratibu wa nchi nyingi sana duniani, sio kwetu tu. Naona hata Kenya wanakwenda upande huo huo. Nadhani Kenya sasa hivi wanaenda 6 3 3 3 plus. Ambao walikuwaga ni 8 4 4 plus. Na ukienda kwenye ukigugu mifumo ya elimu duniani, karibu nchi nyingi zina elimu ya msingi ya miaka 6.
Watu wengi sana wamekuwa wakihoji ule upande wa ukomo wa ile miaka 10 upoje hasa, kwamba mtu anaenda mpaka darasa la 6 alafu anafanya mtihani wa kuendelea na darasa la 7 mpaka la 10 au inakuwaje hasa?
Ukiwa darasa la 6 utafanyiwa tathmini. Sio ule mtihani tena ambao ni wa kumaliza shule. Utafanya mtihani. Tuna namna nyingi sasa hivi za kuassess watoto kwenye sera mpya. Haitakuwa tufanye mtihani. Kuna mafunzo ya amali kwa mfano. Unajifunza useremala, hutakaa tu uandike kwenye karatasi. Kuna namna nyingi za kupima. Kwa hiyo darasa la 6 utafanyiwa assessment. Ile assessment inaweza ikatumika kukushauri kwamba hebu rudia tena darasa la 6 kabla hujaenda mbele. Kwa hiyo kutakuwa na tathmini itafanywa na baraza la mitihani, alafu baada ya pale unaenda form 1.
Okay, kwa ambaye atakuwa amekosea kwenye tathmini anakuwa anarudia nyuma kama ambavyo ilikuwa awali kwenye darasa la 4, si ndio?
Yes, sera haijasema, lakini sasa inatuachia mwanya wa kufanya maamuzi kama ambavyo darasa la 4 sasa hivi unafanya form 2 unafanya. Wakati mwingine unashauriwa, unaambiwa ukienda form 1 unaweza kupata shida kidogo, hebu baki hapa kidogo tukutengeneze vizuri zaidi ili uendelee. Lakini sera haijasema kitakachofanyika pale.
Na kwenye hiyo sera katika upande wa elimu sasa amali ambayo sasa hivi ndo Tanzania inataka ijikite zaidi ipoje?
Okay, kwanza nimalizie la miaka ya kusoma. Maana yake ni kwamba ukiangalia nilichosema itakuwa mwaka 2027 ndio watoto watamaliza shule ya msingi miaka 6, na lazima sasa wakati wakae miaka 10. Lakini mafunzo ya amali yanaanza mwezi Januari kwa baadhi ya shule chache. Tungetamani sana form 1 wote hapa nchini wafanye mafunzo ya mkondo wa amali uanze kufanya kazi na mitaala mipya ifanye kazi. Hatujaanza hivyo kwa sababu kuna somo jipya limeingia katika mitaala ambalo ni kufundisha mtu biashara, ujasiriamali. Tunahitaji tu na walimu wa kutosha shule zote kabla hatujasukuma ile mitaala iende kule. Kwa hiyo tumeangalia tukasema katika mafunzo ya amali, kwa sababu shule za mafunzo ya amali ni chache sana, tutamudu kuwa na walimu wa biashara. Kwa wale wataingia kwenye mitaala mpya form 1 kuanzia Januari. Na somo la biashara tutaweka mkakati, litafundishwa. Ili mtoto akimaliza kidogo anaweza akajianzishia biashara zake mwenyewe vile vile kama anataka. Alafu mwaka unaofuata naamini tutakuwa tumeshajipanga vizuri kwa ajili ya kuwa na walimu wa biashara, kwa sababu form 1 huwezi kwenda na mitaala mipya bila kuwa na walimu wa kutosha kufundisha biashara. Lakini shule ya msingi mitaala mipya itaanza moja kwa moja.
Kwa kumalizia, kati jana sera inaidhinishwa na Waziri Mkuu, miongoni mwa watu walikuwa wanahoji kuhusiana na usimamizi wa nyinyi Wizara ya Elimu kwa hizi shule ambazo zinahodhiwa na sekta binafsi. Hili kama waziri unazungumziaje kwamba hamna usimamizi mzuri kule kama ilivyo huku katika shule za serikali?
Okay, kwenye sera kuna tamko kwamba utatengenezwa mfumo mzuri wa kusimamia elimu. Hilo moja. Halikwenda moja kwa moja utakuwa ni muundo gani, lakini muundo tutajadiliana na wadau kuona nini cha kwenda. Na Waziri Mkuu alieleza vizuri sana. Alisema ipo halmashauri huko chini zinasimamia elimu. Sasa halmashauri ina mambo mawili. Moja, ina shule zake yenyewe. Kazi yake ni kusimamia shule zake, shule za serikali. Sasa kuna watu binafsi wana shule, kuna makanisa, misikiti na shule pale. Endapo afisa elimu kwenye halmashauri ataenda kufanya usimamizi kwenye shule ya binafsi, atafanya hivyo kwa kuzingatia miongozo ya kamishna wa elimu ambayo iko Wizara ya Elimu, na hatafanya vile kama vile anasimamia shule yake binafsi. Kwa hiyo atakuwa anafanya kwa niaba ya kamishna wa elimu kwa hali ilivyo sasa hivi. Lakini uzuri wizara yetu, na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Elimu yenyewe ina wadhibiti ubora mpaka kwenye halmashauri. Kwa hiyo na sisi tuna jicho letu. Ndio maana hapa juzi, hapa jana nilikuwa naeleza tulivyoona mzigo umepigwa kwenye shule, hatujui ni shule gani, waliorusha klipu hawajasema. Sisi tulitafuta nchi nzima, tuna wadhibiti ubora wametawanyika, tuambieni shule ni ipi, wametafuta wameipata, tuelezee nini kilichotokea, wametuambia ilitokea lini, hatua gani zimechukuliwa, na sisi tunaweza tukafanya vile. Sasa huko mbele ya safari tunavyoenda, sera imeshapita, mambo ya muundo tutajadiliana na wadau wote ili tuone ni nini cha kufanya. Kwa hiyo Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema vizuri sana jana kwamba wale maafisa elimu walio kwenye halmashauri wanaweza kufanya kazi kwa niaba ya kamishna na lazima wazingatie kilichosemwa na kamishna. Lakini ukiondoa hilo, hawezi wakatoa amri kwa shule binafsi. Kwa mfano, huwezi kuwalazimisha shule binafsi fanyeni mtihani uliotungwa na halmashauri, huwezi na huruhusiwi. Ila wanaweza wakashawishi shule binafsi ingie na nyie kwenye mock examination ili tufanye kwa pamoja. Na baraza la mtihani wakati mwingine linashawishi kwamba wafanye kama mock examination mtihani ili kuwasaidia kitu kinachoitwa continuous assessment, kwa sababu ile inasahihishwa vizuri. Ni rahisi sana kutawala mwalimu au shule moja isiongeze maki sana kwa mwanafunzi wake ambaye baadaye anakuja kuonekana amefaulu vizuri, kumbe wale wamejitahidi kumpa maksi nyingi zaidi kuliko inavyotakiwa. Lakini ukweli ni kwamba TAMISEMI ina shule zake, inasimamia shule zake, sekta binafsi ina shule zake, zinasimamiwa na Wizara ya Elimu na kamishna wa elimu anahusika. Lakini kule kwenye halmashauri maafisa elimu wanaweza wakafanya na wanafanya kazi kwa niaba ya kamishna wa elimu kwa kuzingatia miongozo inayotolewa na Wizara ya Elimu.
Sawa, nakushukuru sana mheshimiwa.
Asante siasa.